Kwamba leo majira ya asubuhi katika misako yetu ya kuangalia swala zima la usalama barabarani, jeshi la polisi mkoani Mbeya tumefanikiwa kukamata magari mawili malori ambayo tayari yamepakia humo ndani watu. Hili moja tumekuta lina watu 12, lakini hili nyingine limekuta lina watu 10 wakiwa wamechanganyika na nguzo za umeme wanakwenda kazini. Hivi majuzi kama ulivyosikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikubaliana kwamba sisi hatukubali kuona gari la abiria linachanganywa ndani na mizigo, kufuatia ajali iliyotokea huko nyuma ambayo ilikuta gari lile likiwa na abiria ndani ikasababisha vifo vya wale watu 6. Sisi polisi Mbeya tumesema tumeanza msako tangu juzi kuendelea na tunaendelea na misako ya kawaida ya matukio yote ya uhalifu barabarani. Lakini sasa wale ambao wanakwenda kinyume sisi tutawakamata, tutawafikisha mahakamani na wengine watatendewa kwa mujibu wa sheria. Kwa kulipa notification watalipa. Kwa hiyo kwa asubuhi tumekamata gari hilo la namba T923 Mitsubishi Fuso, mali ya kampuni ya Sajecom. Hii gari inaenda kutengeneza miundombinu ya njia za umeme. Tumemkamata dereva anaitwa Anthony Fungo akiwa na abiria 10 ndani yake humo ndani na akiwa amepakia manguzo kama mnavyoyaona. Lakini wakati huo tumekamata Mohamed Abdalla Chongolo, huyu naye akiwa na gari namba SU 37200 Mitsubishi Truck. Hii ni mali ya TANESCO na yenyewe tumeikuta ikiwa imepakia abiria mle ndani. Ni hatari kwa magari ya mizigo kupakia abiria kwa sababu kwa mujibu wa fungu la 58 la sheria za usalama barabarani linatukataza kabisa kuruhusu gari ya mizigo kupakia abiria mle ndani kwa sababu ni hatari. Hiyo abiria haiko, hiyo gari huko nyuma haina sehemu za kukaa watu. Hata ikitokea tatizo la fault, matokeo yake wale watu wanapoteza maisha. Sasa nitoe rai kwa wanaoendesha magari yote ya mizigo katika jiji la Mbeya. Sisi msako tumeuanza na naona kipindi tunachokwenda nacho ni cha mwisho wa mwaka. Tumeshaelekezana, tumekaa vizuri na RTO na DTO, tukakubaliana popote pale nakoonekana ile gari likamatwe. Na hawa nimeamuru hawa wawili saa hizi walipe, waandike maelezo, jalada lifunguliwe, wafikishwe mahakamani.
Kama alivyozungumza kamanda wetu, kwa mujibu wa hicho kifungu cha 58 kidogo cha pili kinakataza kabisa gari lolote ambalo limetengenezwa kwa madhumuni ya kubeba mizigo kupakia watu au mtu yoyote kukaa sehemu ambayo ni hatari. Kwa maana kwamba tunapozungumzia sehemu za hatari ni sehemu ambayo mtu hana sehemu ya kukaa, kama unavyoona ni gari kama halina sehemu ambayo ni ya kukaa, lakini pia mtu kukaa labda kwenye ngazi, kuning'inia kwenye milango, kukaa juu ya keria ya gari, sheria ya kifungu cha 58 kidogo cha pili inakataza. Kwa hiyo sisi kama watendaji, kama ulivyosikia kamanda anasema, zoezi hili tumeshalianza na litakuwa ni endelevu. Lengo ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama. Haya tuliyoyaona yanawezekana yako sehemu nyingi, lakini kwa hapa Mbeya sasa tunaelekeza kama ambavyo afande ameelekeza, sisi ni kutekeleza na kuhakikisha kwamba usalama upo katika eneo hili. Lakini pia nitoe wito kwa kuelekea kipindi cha mwisho wa mwaka, watumiaji wote wa vyombo vya moto, ukiachilia hawa ambao tumeweza kusema wanabeba mizigo kama hivi, kuna watumiaji wote wa vyombo vya moto. Tuna wiki ya Nenda kwa Usalama tunaanza na leo tunatarajia kuzindua mpango wa ukaguzi wa magari kwa ajili ya kutoa stika kwa yale magari yanayokidhi. Basi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hiyo ni haki yao na ni lazima kufanya hivyo. Kwa maana kwamba baada ya hapo tutakuja kufika muda wale ambao magari yao hayakukaguliwa wanaweza kupewa adhabu. Kwa hiyo wajitokeze kwa ajili ya ukaguzi wa magari yao.